Halima mpenzi wangu. Halima.
Mm.
Ah, jana mpenzi wangu ninaota jana. Ninaota kitu hicho. Naamini mimi nataka nibadilishe dunia. Wajua hilo? Mimi mwana sayansi hivyo. Japo mimi mwanangu Aisha Saleh, lakini mimi mwana sayansi.
Nani vipi?
Ya yaani nakuona tokea kule baba katika nuno rafiki yangu kunsibiwa nilete.
Yaani bwana wewe acha.
Kwanza si tafuta hapa na sema sababu. Basi. Ya khachubati sasa. Na sisi naona kila kitu nasi, kila kitu mimi nilikuwa nakaa pale na kuona wakati ka naishia nacheka tu basi. Nasi si utaratibu mzuri. Wewe mtoto wa kiume. Alafu sasa mimi nilikuwa naambiwa bwana, ndugu yako yule huwa aosheshwa vyombo, sijui afua nguo, sijui afanyishwa vitu, yaani vitu vya kipumbavu huwa wafanya. Lakini mimi nikaa nakataa, lakini leo najionea. Na nasi wewe ulinikatalia kata kata, kama wewe hicho kitu ufanye nini, hufanyi. Leo je, wataka nidanganya tena nini?
Yaani nikwambie kitu. Umeona hizi nguo hizi? Hizo tumetoka kufua sio muda mrefu. Hapo unaponiona nilikuwa natumikia adhabu. Yaani wewe ulikuwa unazungumza yote ni ya kweli, hakuna hata kimoja ambacho umedanganya. Mwanamke huyu ni mkorofi. Mwanamke huyu ni katili. Mwanamke huyu ni adui. Yaani hii ndoa imekuwa ndoana nimenasa mwenyewe.
Na kumbe bora Mwenyezi Mungu alivyonifanya rehema, ika simu haipatikani ndo nakuja jionea. Lakini kama ingekuwa simu haipatikana simu hiyo nisinge kujionea. Mimi nilikuwa nakupigia simu, kuna issue initokea mchongo mmoja tukafanye kazi. Kwa lakini simu haipatikani, nikaona bora nije hapa. Nije nikuangalie upo haupo. Lakini sasa nijakutana na mambo ya kipumbavu. Bwana usifanye hivyo bwana. Si ungwana huu. Ushanielewa? Alafu sasa mimi bwana, bora uniache tu kwanza ni.
Huku tungeenda wote. Sasa kuna swala la kazi.
Kazi ipo lakini sasa Tolu ndo Tolu haeleweki. Nikaongee naye pale, ila tu kikubwa usizime ni simu. Simu iwache, simu ifanye nini? Ifanye kazi iwashe. Mimi ngoja kwanza nikaongee na Tolu.
Bwana mimi nishachoka. Yaani haya maisha ambayo mimi naishi si enjoy, wala sioni umuhimu wa kuwa na yeye, wala sioni umuhimu wa yeye kuwa kama mke pale nyumbani kwangu. Ni bora nimpe talaka tuende kwao bwana. Maisha gani yapo ya kulazimisha na vitu ambavyo haviwezekani?
Wewe wasema nini wewe? Ongea nini?
Bwana mimi mke wangu nataka nimpe talaka. Mwanamke yule kiburi, jeuri, fedhuli, haeleweki, haelewi hata ukimuelewesha. Mwanamke mbabe yeye, mtemi yeye, yaani maneno yote yanamtoka yeye, hana heshima. Kwa nini sasa?
Nasi wewe wakosea kwa hilo nasi. Ushasikia nasi?
Eh.
Nasi mwanamke mjeuri wowote au mwanamke ambaye ajifanya na kiburi au ajifanya huwa na mdomo, dawa ni moja tu nasi. We mwanamke mshenzi sasa usipate naye tabu. Ushasikia? Wala talaka haina haja ya talaka. Ukimpa talaka wamfungulia njia kwenda kufanya mambo mabaya nje, alafu pate aibu wewe. Mwanamke mshenzi dawae mkumuongezea mke wa pili tu basi, watafuta koo moja mtambo wa maana ulo unaotimia mwari aliyesimama, au watafuta mjane aliyeshindikana, wamchukue enda mweka ndani, wamuongezea mke wa pili.
Ah. Unajua bwana, mimi nilikuwa nataka kutumia hasira nimpe talaka mke wangu. Lakini kama kumbe hii ni tiba, mwanamke jeuri ni kumwongezea mke mwingine, basi limeisha ili.
Ah, he. Ah, sana sana.
Nashukuru kwa ushauri wako, ngoja niufanyie kazi.
Basi poa.
Ngoja nitamtafutia koo.
Sema. Au si?
Eh?
Kwa sasa hivi ndapi?
Ah, mimi sasa hivi kule kule nyumbani.
Wewe fanya hivyo utafanikiwa. Halima mpenzi wangu. Halima.
Mm.
Jana mpenzi wangu ninaota jana. Ninaota kitu hicho. Naamini mimi nataka nibadilishe dunia. Wajua hilo? Mimi mwana sayansi hivyo. Japo mimi mwanangu Aisha Saleh, lakini mimi mwana sayansi. Kwa hiyo Halima mpenzi wangu, nafikiria kitu hichi kwenye ndoto yangu. Nataka nibadilishe ulimwengu. Waiona bahari? Bahari sina ladha ya chumvi chumvi. Ukiramba bahari waramba wakuta chumvi. Kwa hiyo sasa mpenzi wangu mimi ninabuni kitu hichi. Yaani bahari ya ulimwengu mzima huko nchi za nje mpaka hiyo hapo koko hapo endapo ukioga hapo. Kusema ukweli sasa nataka nibadilishe ladha, baada ya chumvi niite ladha sukari. Naagizisha tani za sukari 15. You are no? Kwa mpenzi wangu, ninachotaka kukifanya hicho nataka nifanye kwa ajili ya kubadilisha ulimwengu, usipate tabu hata mkipika chai zenu. Kama hivi mfano sasa, mpenzi wangu nataka upike chai sukari huna. Wachukua kikombe chako, kikombe hicho mkononi, waingia kwenye daladala huya. Koko. Ukifika koko, wachota maji kwenye kikombe, kikombe chako tena kwenye gari, kokoto, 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 nyumbani. Ukifika nyumbani hupati tabu ya sukari, wamwaga tu. Na ushapata ladha safi. Au ile ile za kuagiza chai ukanywa hapo. Kwa baada ya ladha ya chumvi na ladha ya sukari sasa mpenzi wangu. Uje kama mimi ni hatari. Oh.
Yaani wewe ni muongo.
Ha, Halima mimi muongo tena Halima?
Aya, tena na swali.
Ah. Halima mpenzi wangu we, kila siku wataka unambie, kumalizi kunambia kwa nini? Hana mbia chochote utakachonambia, hushinambia.
Vipi kuhusu jambo letu?
Jambo liti buliti jamaa.
Wewe kila siku mimi nakwambia nataka unioe, wewe unaniambia leo kesho, leo kesho. Mbona sasa ndio hivi zote afu umekaa chini.
Sasa Halima mpenzi wangu, kuhusu ndoa usijali, nilikwambia kukuoa nitakuoa kwa sababu nakupenda. Eh? Nakupenda sana. Kwa ndoa ipo. Ila sasa unaona mie hukaa hufikiria kitu, na ndio maana mimi nikifanya mambo yangu, uamuzi wangu sitaki nikushirikisha au nimshirikishe mtu wote, kwa sababu najijua. Mimi nataka nifunge ndoa. Siku nikikwambia ndoa tayari tayari. Sasa ukisema kama meti kila siku asubiria nilete barua ufanye nini barua, usijali. Barua mimi nitaleta pale na ndoa tutafunga. Ushasikia? Ushasikia mpenzi wangu? Ah, tena tena cheka. Ah.
Toka huko.
Toka huko mimi. Toka wewe hapo.
Mimi sitaki kuoga.
Sasa Halima mpenzi wangu katika shakubali hapo. Sasa Halima mpenzi wangu, unaona humu ndani kwenye meza pale kuna 20,000 na hiyo. Ushasikia? Kachukue, maana wewe uliniambia sijui mie nikija huko mimi nikute na 20,000. Yaani kama kuna yeye iweka kama ndio NMB sije NMB benki sije NMB hizi za vocha.
Yaani wewe ni muongo. Ungeweka 20,000 ungekuja nayo hapo nipo.
Oh. Ah, Halima sasa amekuwa uongo mie na bwana maburudani na ni muongo.
Haya, nitaenda kuangalia. Ashma shoga yangu. Langu lako, lako langu. Yaani hapa nilipo sina hata raha. Kama unavyojua pale kwetu maisha magumu hata. Afu ukiangalia marafiki zangu wote niliosoma nao wameolewa. Yaani mimi tu tena mtoto yani ninayeheshimika pale nyumbani, sina mambo mengi. Lakini hadi sasa hivi sijaolewa. Kila nikimforce basi nioe, maisha magumu najipanga. Sasa nitamsubiri mpaka lini? Na mimi yani mimi na hamu sana ya kuolewa.
Usijali shoga yangu, kama maisha magumu ni kweli maisha magumu kama alivyokuambia, ila kama amesema atakuoa basi naomba umsubirie mpaka atapokuwa tayari mwenyewe na atakuoa.
Sasa nitasubiri mpaka lini? Kila siku bado hajajipanga. Mpaka lini nitasubiri?
Au ndo nataka kumwacha kwa sababu maisha magumu sasa hivi na wewe umeng'ang'ania unataka kuolewa?
Hamna, wewe unavyojua mimi nampenda, sasa nitamwachaje? Itabidi basi tu nivumilie.
Eh, vumilia upate ndoa.
Ah, sawa, nitavumilia hivyo hivyo lakini
Vumilia bwana shoga yangu, acha wivu.
nitavumilia, ndo nitafanyaje sasa, ndo kasha ndio maisha magumu.
Sasa vumilia tuone kama kweli muoaji.
Maana sasa hata hivi tumeolewa basi jue kwa shida tumevumilia kama nini, ndoa ina uvumilivu.
Haya basi mimi naenda nyumbani sasa.
Ila usikae na mawazo kuhusu hilo.
Ah, siwezi tena.
Okay.
Haya bana. Poa. Samahani kakaangu.
Unadhani samahani inatosha?
Hapana, kichochoro chetu hiki kimekaa vibaya kweli. Afu yaani hapa mara nyingi sana watu wanamwagiwa mwagiwa maji. Hata jana nimetoka kumwagia mtu kwa bahati mbaya.
Kwa hiyo umezoea wewe kumwagia watu.
Hapana kakaangu, sijakuona. Ningekuona nisingekufanyia kitu kama hicho.
Sasa dadangu, unajua mimi sasa hivi naenda kwenye shughuli zangu eh? Nenda kwenye mihangaiko. Hivi kweli nitaenda hivi kweli? Hivi hivi nilivyo? Aisee, umeniharibia plani zangu zote.
Ila samahani, na t-shirt hapa, ngoja nikuchukulie.
Hiyo samani yako mimi naona haitoshi. Naomba unigie tu na sabuni nimalizie kabisa kuoga. Sasa mtu unakuaje?
Naomba hiyo.
Da. Umeniharibia kila kitu ya. Yaani mwenyewe nilikuwa naenda kwenye mishemishe zangu sasa. Alafu kuna mtu ananisubiri ni muhimu sana.
Sawa kakaangu, naomba unisamehe, sikukuona. Ningekuona nisingekumwagia maji.
Hamna shida na mimi nimeshakusamehe kwa sababu najua nikosea ni mwanadamu.
Sawa.
Okay? Ila na wewe tu uwe makini wakati mwingine. Jamani jamani.
Mbona hii?
Acha tu mke wangu, leo nimekutana na matatizo. Like say.
Tatizo? Matatizo gani?
Ah. Yaani ni vigumu sana kuzungumzika lakini mtihani.
Na hii sio nguo ulotoka nayo asubuhi. Asubuhi umetoka na nguo nyingine. Eh bwana.
Hilo ndio tatizo lenyewe.
Hii nguo si ndio umetoka asubuhi umevaa wewe?
Eh wala.
Na kwa nini imelo?
Eh wala. Vizuri sana. Mimi bwana, kuna sehemu ulikuwa napita hivi njia hizi. Basi ile simuona kama iko na hiyo hapo. Toka hivi kama kuna mtu huko anarusha maji hawezi. Kwa hiyo ndio kitu ambacho nimekutana nacho mimi. Mimi napita hivi sasa maji hayo wa kawango yangu. Kwa hiyo sasa yule alionimwagia maji akanambia hivi, kwa sababu ulikuwa unaenda kwenye shughuli zako na mimi hapa kukukausha siwezi.
Ndio kaenda kununua nguo.
Akanipa tisheti yake.
We, usinitanie. Yaani ukikuta nimekaa vizuri, yaani hupendi niwe na amani. Unapenda tu kunivuruga vuruga. Asubuhi umeondoka na nguo hii. Sasa hivi unarudi na nguo nyingine. Sasa nisikilize. Ulikoitoa hii nguo, irudishe. Ukishairudisha ndio urudi hapa. Vinginevyo wewe, vinginevyo. Hey. Nadhani nani?
Umerudi tena?
Habari ya muda mfupi uliopita.
Mbona umerudi tena? Si umetoka sasa hivi tu hapa.
Ya, ni kweli dada. Lakini ule msemo unaosema bahati mbaya haiji bila makusudi ndio unasababisha mpaka sasa hivi mimi niko tena. Yaani ile ajali ambayo imetokea hapa nyuma, I say, imezua mtafaruku mmoja mkubwa sana. Yaani nimefika nyumbani kwangu, vurugu, ugomvi, kisa hii sala ambayo umenivutia. Hapa nimekuja kurejesha hii kitu.
Kwa sababu nimeambiwa nisiingie ndani mpaka nirudi kama nilivyotoka.
Yaani kakaangu, labda hukunielewa. Mimi hilo shati nilikupa uende nalo tu moja kwa moja, kwa sababu hilo shati toka nilinunua sikulivaa. Kwa hiyo mimi nilikupa kwa moyo mmoja, yaani wewe ungekaa nalo tu.
Najua huna nia mbaya dada. Yaani naelewa kabisa wewe huna nia mbaya. Lakini sasa kuna watu ambao wao hawaelewi hivyo vitu. Mungu kawapa roho za makusudi ili mradi wawaharibie wenzao wajione wao ni mafahari. Hawa ndo wana matatizo. Mimi naomba tu dada yangu mimi nilirejeshe hili.
Yaani mimi na imani ukimuelewesha atakuelewa.
Ah. Aisee, da Mungu mkubwa sana. Yaani amenikutanisha na mwanamke ambaye sijawahi kumuona kwenye maisha yangu kwenye zama hizi. Yaani wewe ni mwanamke wa mfano sana. Tena wa kuigwa vibaya. Da. Yaani unanipa niwaze. Anyway, samahani, naweza nikaongea na wewe kidogo? Nataka tuzungumze kitu.
Kwangu mimi hamna shida, sasa tunaweza tukaenda.
Basi kama inawezekana, hamna shida, labda tuangalie kwa sababu mazingira hapa sio rafiki. Yeah, basi naomba tuangalie hata pale kwenye kivuli kivuli, kwa sababu hapa naona hali ya hewa ya jua. Labda kwanza kabisa niseme nahitaji kufahamu jina lako.
Jina langu mimi naitwa Halima.
Halima. Oh, vizuri. Nadhani jina hilo limenirahisishia kufungua milango ya mazungumzo. Halima, kimuonekano, yani ni binti mmoja ambaye ni mzuri, ni binti ambaye ni mstaarabu, pia ni binti ambaye yani kila mwanaume ambaye anakuona basi huvutiwa kutamani kutazama hata kufanya jambo. Halima, na si kila mtu ambaye unamuona hapa njiani anatembea yuko mtaani basi ukadhani yuko sawa sawa kiutimamu wa akili. Wengine ni wagonjwa. Mmojawapo ni kama mimi. Ugonjwa huu naupata kutoka nyumbani kwangu. Halima, tayari mimi nina mke, lakini mke wangu ni mjeuri sana, ni mkorofi, ni mtata, hana heshima, hana adabu, hajui huyu ni mume, huyu ni rafiki, huyu ni kaka, hii ni familia. Yani kwake anaona sawa tu vurugu vurugu vurumai. Halima, samahani kwa swali la pili. Je, umeshaolewa ama umechumbiwa au bado unasoma?
Hapana, mimi sijaolewa, sijachumbiwa wala sisomi.
Halima, mimi sidhani kama kuna haja ya kuzunguka mbuyu wakati kukumbatia siwezi. Binafsi yangu mimi nimevutiwa sana na wewe. Nahisi kwamba wewe ni mwanamke ambaye huenda ukaja ukanipa faraja. Wacha mimi niseme ukweli. Na kuona pesa ni ya mwanamke ambaye ni material wife, yani future's wife, kwamba huenda nikatoka nikirudi hata unaweza ukaniambia hata pole, tofauti na yule kisirani wangu. Halima, ikiwezekana mimi nataka nikuoe uwe mke wangu wa pili.
Sawa, lakini kwa naomba unipe kama siku 2 au 3, alafu nitakupa majibu yako.
Wanawake walio wengi ukiwaambia neno hili wanakujibu hivyo hivyo, naomba muda nifikirie. Na kuna wengine hawa wanahitaji hiyo opportunity, ukili hapa kama hujasema yeye tayari kashalimaliza. Sasa mimi sioni ni kikwazo, kwa sababu nishasema kwamba wewe ni material wife. Wacha nikupe muda, naomba utafakari, ufikirie kwa kina, ila usichelewe kunipa jibu, kwa sababu huyu mgonjwa unayemuona huyu sasa hivi yupo ICU. Ukichelewa sana utamkuta monchwari tayari ameshafunikwa shuka jeupe na ameshawekwa kwenye jiko.
Basi sawa.
Sawa. Naomba ufikie shimo lako, sababu hapo unaweza ukaja ukatengeneza ajali. Hilo hapo inaweza ikaja ikapita gari hapo ikakwama. Sasa
Shoga yangu, unakumbuka ile issue ya siku tulikuwa tumeongea?
Ndiyo.
Yaani Yaani hapa ninapokuambia kama Mungu vile naona alinisikiliza maombi yangu. Kuna mwanaume anataka kunioa hata sasa hivi hapa nikimwambia anioe.
We.
Kweli.
Kwa hiyo umepata bwana unataka kuolewa? He, shoga yangu hizo ndo riski zinavyotokea. Huyo bwana nani sijui nani, achana naye, anakupotezea tu muda. Kwa hiyo ukubali kuolewa.
Tatizo ana mke. Kwa hiyo mimi nikiolewa mke mdogo.
Sasa kumbe ana mke mmoja, wewe wa pili. Watu wanaolewa na wake wanaolewa wake watatu, wewe wa nne na bado wapo kwenye ndoa zao. Sasa wewe wa pili tu unaanza kuongea hivyo. Shida nini? Wewe tu usijifanye una mdomo ukifika kule kwa watu. Mpende sana mumeo, mpende mke mwenzio, ndio utadumu kwenye ndoa.
Mami, shoga yangu nakupenda gani, unanipa ushauri mzuri.
He, wewe sawa, mbao msubiri bwana wako lini? Sasa nakwambia maisha magumu.
Tatizo mimi nampenda bado yule chizi wangu.
Kwa hiyo bado unampenda yule? Achana naye huko wa nini? Kama ingekuwa anakutaka angekuoa mapema. Kila siku yeye anasema maisha magumu, maisha magumu kwake yeye tu kila siku. Achana naye, anakupotezea tu muda.
Basi yani hapa nikitoka hapa tu nenda mpa jibu sasa hivi.
Na jibu uliko hujatoa? Sasa unachelewa nini? Shoga yangu, he, wewe subiri. Ndio kakaa kwenu hapo kasema, mimi nimerogwa sijui nini na gundu siolewi, kumbe wewe mwenyewe. Unachelewa nini mpaka leo hii? Sisi tunataka tucheze mdundiko au unaweka ngoma gani?
Hayo tuna majaliwa ya Mungu.
Wewe tena ninavyokujua. Basi ndio ufanye usichelewe.
Sawa.
Chimuu, hapa mimi leo nimekuja nipe jibu moja. Haiwezekani kila siku mimi unizungushe, nimekwambia mimi nataka kuolewa. Sasa wewe naomba unipe jibu moja. Unanioa ama la?
Halima usiniparukie Halima. Halima usinipandishe sauti Halima.
Sio nisikupandishie sauti. Kila siku unanizungusha unanichezea tu.
We mwenyewe ulikuwa unanichezea. We mwenyewe si ndio unanichezea?